Nendeni mkaangalie vichekesho vya Mr Bean na marehemu Majuto, viwafurahishe nyoyo. So Simba bado hajakaa sawa. Haya, tunamwangalia Ateba. Ateba mwenyewe kiwango chake ni kifupi, ni mfupi kwanza. Hata ukimweka na bajaji, bajaji ndefu kuliko Ateba, ndo atamtegemea afunge goli la vichwa Ateba?
Ndio fahari yao hiyo.
No, yule ni mbovu. Wamesajili, wameokota okota wachezaji wanaweka pale Simba. Simba ni kubwa, lakini wachezaji kawaida. Haya, timu kubwa Simba inakamata namba 2 kwenye ligi, timu au dagaa zile? Hakuna kitu. Simba sio timu. Na kuambieni hata sisi vijana sisi wanania washabiki wa Yanga sisi tuliozeeka, wakina Mzee Mpili, wakina huyu, tukivaa jezi tukaingia uwanjani, Simba akaingiza kikosi chake cha Ateba, tunaifunga. Simba hamna chochote. Nataka niwaambieni washabiki wa Simba, nawaambieni ukweli, msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Awesu Awesu anadanganya na chenga, anapiga chenga ili mademu wa Bongo waanze kumpenda. Uongo. Ateba ana uwezo wa kufunga, anapiga chenga ya pili, ya tatu. Kibu Dennis anapenda sana kufanya massage, anapiga kidogo anadondoka, ili wale madada madaktari waanze kumfanya massage kwenye miguu yake. Uongo, Kibu Dennis kashazeeka, hamna kitu. Kidogo linadondoka, kidogo linadondoka.
Yes, kama nilivyoweza kutangulia kuambia hapo awali, tuko Kitabata Kimanga, maeneo ya Mawenzi hapa tulikuwa tumekuja kupiga mbili tatu kuhusiana na mechi ya kesho na pamoja na mechi ya leo ambayo imeweza kupigwa pale mkoani Kigoma. Ikopo Simba dhidi ya Mashujaa FC katika dimba lile la Lake Tanganyika kule Kigoma. Anatuweza kumsikia Shetani akiongea yake kuhusiana na mechi yao ya kesho na mechi yao ambayo juzi wameweza kucheza dhidi ya Singida Black Stars pamoja na kuwananga watani wake nikimaanisha Simba Sports Club. Na huko hawa tunaweza kumsikia kabisa Kinyago Simba akiweza kuyaongea yale ambayo amekuwa nayo katika siku hii ya leo baada ya mechi yao kuweza kuchezwa kule Kigoma maeneo mida hii ya jioni, ambapo dakika chache zilizopita ndio wameweza kuhitimisha na magoli na matokeo ya mechi hiyo ilikuwa ni 1-0, nikimaanisha Simba Sports Club dakika ya mwishoni dakika 90 plus 7 ndio waliweza kuibua goli lao la ushindi ambapo limeweza kutofautisha matokeo yao dhidi ya Mashujaa, na goli hilo limeweza kupigwa na Steven Mukwala dakika hiyo ya 97. Na kujina ni Soba Mohamed na hii ni BMTV. Endelea kufuatilia, like, comment, share na subscribe. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.